So unataka watu wangapi? Nikamwangalia, nikamwambia 1500 capacity. Yeah, so tufanye kwa dome tent. Yeah. Ni how much? Nikapigiwa hesabu. Okay, tuta make it. Tutapata sponsors, najiamini.
Mm.
Na tukawekelea poster.
Yeah.
It was a comedy and musical, so we had myself and Kwame Regei.
Mm.
Na tukawekelea poster, watu, yeah, tutakam, tutakam. Wow, this is nice, tutakam. One week to the show, wacha niseme tulikuwa tumeuza 30 tickets out of 1500.
Yeah.
Tumetafuta suppliers. The budget looking at you is like 7 millions.
That's
The budget was 7M.
Yes.
Madhani.
skiza mmeuza 30 tickets out of 1500.
30. Yes. Tuko na 30K out of 1500.
So basically mmeuza, that's 2%.
Is it 2%?
Yes.
Oh, 1, yeah. Tulikuwa tumeuza 30 tickets.
Shit.
Hey.
Mpaka una refresh your app kwa like
Guy, nilikuwa nashinda hivi.
Una tetni mbaya. Kuingiza kutetni ni Eh.
Wakikuyu ni watu last minute, watalipa.
Mm.
One week to the show, 30 tickets. Nikaambia lau. Then before that, we had called Phil Karanja to just come get some insights.
Mm. Okay.
feel it.
Feel it, yeah.
Mm.
Because they had done TTNT with Njugush.
Mm.
Phil akakuja, the first thing he asked, munataka kufanya show kwa Dome Tent?
Mm.
Kwani? Ai, akatuambia, if I were you, I'd start small, kama KNT hivo, because you'll not need to pay for much, and then grow.
Mm. Mm.
But alituambia hiyo itawa dent. Akatuambia, nawambia hivyo juu Njugush imemdent.
Mm.
And I'm saying that because Njugush has said it publicly also.
Yes, yes, yes.
Okay, yes.
Ilimdent.
Yeah, when you're starting out, yes.
Nikaambia, ai, nikaona huu hatajui. Wewe unajua vernacular brand ni kusema nini?
Mm.
Ha.
Kwambia iko nini.
Iko nini?
Mm.
We, tukifunga hiyo show na 30 tickets, tukicancel, tuliambia sponsors tulikuwa tumepata hata moja.
Mm. See.
Nothing.
Mm.
Tulicancel, tukaambia watu ni juu ya Omicron, the second variant ya COVID.
Mm.
We are sorry, we will get back. We'll come back again.
Mm. Kumbe Omicron ni
COVID ikiisha.
Kumbe flow ni
tickets.
Kumbe.
yenu.